Yes, mtazamaji wa TZ Trends, tuko na Sniper Montana. Mimi namfahamu my brother, lakini pengine labda watu wakufahamu kwanza, wewe ni nani, na nikupe pia hongera zako kwa Summer Amplified kuweza kufanikiwa vizuri.
Nashukuru sana actually, na nawashukuru Watanzania wote. Kwambia ukweli, yani it has been one of the most, yani wiki hii ilikuwa ni wiki ya mitihani mikubwa sana, kwa sababu unajua hakuna kitu kama reputation, au sio? Kwa hiyo ukishajitengenezea mazingira ambayo kwamba watu wanakuamini, watu wanakuthamini, watu wanapenda kazi unaoifanya, alafu ukija kuangusha kidogo inakuwa ni mtihani, au sio? Kwa hiyo nawashukuru Watanzania wametokea kwa wingi sana. Summer Amplified has been very successful tonight, siku ya leo, na nawashukuru nyie pia DSM na media zote ambazo zimefanikisha hii shughuli ifanikiwe. KIZZ Daniel is one of the best artists actually in Africa, East Africa, West Africa, South Africa, North Africa and Africa. Namsifia kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye he's carried a flag of Tanzania. Mimi ni patriot of my country. Naipenda Tanzania. I love my country so much. Also, kwa kama kuna mtu yoyote ambaye sio Mtanzania lakini ana represent, anashika na anathamini Utanzania. Also, in whatever the case, I respect him regardless. Na Buga is one of the biggest songs currently sasa hivi dunia nzima, na ukiangalia nyimbo ya Buga lazima uone flag ya Tanzania. Kwa hiyo katika vitu ambavyo apart from nyimbo yake kuwa nzuri, lakini katika vitu ambavyo vilitufanya sisi tumlete huyu jamaa ni kwamba kuna ile patriotism, kwa Kiswahili inaitwaje?
Ushirikiano.
No, patriotism yani atanisaidia labda ulisigana, si ndio? Yani atanisaidia, lakini patriotism yani probably kuna vitu ambavyo sisi kama Watanzania labda tuna wasanii wengi, lakini sijai kuona kama ngoma kama ile ambayo wamerusha flag ya Tanzania na ikahit everywhere. So, he's a big artist na regardless of everything tumeachana nyuma, sasa hivi amekuja, he's performed for the people, ameperform kwa ajili ya Watanzania na Watanzania tusameheni kama tumewakosea. We apologize. We apologize. Lakini kama tulivyosema juzi, sisi tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba we transform and we position Tanzania as a hub, not only in Tanzania, East Africa, Africa, and the global scale is concerned. It's a very big statement. Sawa? It's a very big statement. Serikali lazima itunge mkono kwa sababu tunaamini tuna uwezo, tuna network, na siku zote when you have a network, make your network a net worth. Au sio? Kwa kila Mtanzania. Sawa? Kama una nguvu ya kuweza kukutana na watu wengi, watu wakakufaidisha kwa namna yoyote, basi ina maana hawa watu lazima washike. Sawa? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila kitu. It has been one of our most very stressful weeks, I tell you honestly. Stressful because kila tulivyomaliza ile shughuli, yani kile how do we bring back, tunarudisha watu vipi hapa? Siku na chache. So we did a press, tulifanya press ile siku ya Jumatano. Alafu tulikuwa na siku mbili ya kuweza kufanikisha hii shughuli. Sawa. Kwanza yani kama tumewakosea tunaomba sana msamaha. Sawa. Lakini kama Watanzania wangejua tulichokuwa nacho hapa, au wangekuwa wanajua tulichokuwa nacho hapa. We love our country. Nashukuru serikali yetu. We love our country so much and trust us. Trust us in what we do. Sawa. Trust us, tuaminini.
Katika vitu tunavyofanya, lakini our country is the best country in Africa. Trust us.